Leo tuachane na mastaa ambao tumekuwa tukiwazungumzia kila siku, tuwatazame wazazi wa mastaa ambao wanaijua fashion na wakivaa wanapendeza kinoma noma. Na hapa tuwatazama wazazi wa kike ambao ndio wamesababisha tumewafahamu mastaa na tunajivunia kuwa nao mpaka leo hii. So tutatazama vizuri kabisa, ambaye atakuvutia zaidi kwenye hii listi utaniandikia kwenye comment hapo chini. So tunaanza kumtazama mama mzazi wa Diamond Platnumz, Bi Sandra, miongoni mwa mama ambao wanapendwa sana na watu wengi. Hata ukienda kwenye page yake Instagram ina zaidi ya watu milioni 6. Nadhani huenda huyu ndo akawa ni mama wa msanii au star ambaye amefuatwa zaidi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ni miongoni mwa mama ambaye ameamua kuishi maisha simple sana, lakini akiamua kuingia kwenye fashion anavaa na anapendeza sana. Ukianzia vieni, magauni makali na nguo ambazo waga anazivaa, anakuwa classic sana. Lakini usishangae kuona akiposti akiwa kawaida tu, kama kuna hii video ambayo inamuonesha akiwa kwenye mtoko wa kawaida kabisa, ni kama mama wa nyumbani. So nitakupitisha tu kwenye picha ambazo zinamuonesha akiwa kwenye mitoko ya fashion na namna ambavyo anavaa, namna ambavyo anapendeza na nguo ambazo zinamkaa vizuri kabisa. So Mama Dangote ukitazama anapenda sana kuvaa nguo ambazo zinakuwa zina style ya aina moja. Kama ni shati itakuwa inaendana na nguo ya chini, basi kama ni gauni itakuwa ni kali tu ambayo amelivaa. Na ukiangalia anapenda sana kuvaa magauni. Sasa sijui ya magauni yanaitwa aina gani, lakini anapenda sana kuvaa magauni ya aina hii ambayo huwaga yanafanana na muonekano wa dela vile, namna ambavyo linakaa. Unaweza ukaona namna ambavyo amevaa kama hilo, lakini pia kwenye shughuli ambayo inaonekana usiku kama ili hapa tena lingine ambalo amelivaa, ni mionekano ambayo anaipenda sana. Lakini ukiachana tu na hizo style za nguo ambazo anazivaa, anazungumzia hizo fashion, anapenda kuvaa style za aina hii kama ambavyo nimekuonesha hii, na ile ya kwanza nyeupe huko juu kabisa ambayo nilikuonyesha ni hii. Lakini pia ukipita ukiscroll kwenye page yake chini utakuja kuona aina za nguo nyingine ambazo amevaa zenye muonekano wa aina hiyo. Style anapenda kuzivaa sana hizo style. So ukiachana na hivyo, ukija kwenye shingoni, kwenye hizi zinaitwa cheni, mikufu, saa ambazo anavaa, anapenda sana kuvaa gold, na akivaa hizo gold anapendeza kinoma noma, yani kuna namna anaonekana. Moja kati ya picha ambayo ilinivutia zaidi kwa Mama Dangote kwenye swala zima la fashion ni aina ya muonekano huu hapa. Unaweza ukaona kuanzia kiatu ambacho alikivaa, style ya nywele, huo mkoba ambao alivaa ni very classic. Hapo shingoni ndo usipaguse kabisa. Lakini pia style nyingine hii hapa ambayo anapenda kuivaa. So Mama Dangote akivaa anapendeza kinoma noma, lakini kuna style ambazo yeye anaziaminia sana, akivaa kuna namna anakuwa anaonekana. So baada ya kumtazama Mama Dangote, nadhani hapa tuangalie mpaka nafasi tunafuata. Hapa nenda kumcheki Mama Hamisa Mobetto. Sasa huyu Mama Hamisa Mobetto yeye naweza nikasema ndo anawezekana akawa ni mama ambaye anapenda fashion sana kuliko mama yote wa star hapa Bongo. Kuna namna anavaa mpaka anavaa kinoma noma, yale magauni makali. Nadhani hata Hamisa mwenyewe atakuwa amerithi kutoka kwa mama yake, kwa sababu ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram Mama Mobetto ukiscroll unaweza ukadhani kwamba ni kijana mdogo, lakini kumbe ni mama wa binti mkubwa kabisa, binti ambaye sasa hivi yupo kwenye familia yake pia na ana watoto na yeye ashakuwa bibi sasa hivi. So unaweza ukaona gauni kama ambalo amelivaa ili hapa ni magauni ambayo yanavaliwa pia na vijana wa sasa, mastaa wa sasa, na wakivaa wanapendeza. Lakini kwa upande wake unaweza ukaona namna ambavyo alipendeza. Kuna hizi fashion unazoona hapo, wigi kali, miwani kali hizo hapo mkononi kapendeza kinoma noma. So Mama Dangote pia ni, of course huyu ni Mama Hamisa Mobetto, ni miongoni mwa mama wa mastaa ambao wanapendeza kinoma noma. Lakini yeye style ambazo anapenda kuzipigilia kwa asilimia kubwa ni magauni. Ukipita kwenye page yake utakutana na magauni sana sana sana, magauni ya kushonesha, magauni ya kawaida. Kuna namna anakuwa anapendeza kinoma noma akivaa kwenye fashion za aina hiyo. So Mama Mobetto pia bado anaonekana kuwa na ule muonekano wa kijana, yani bado umri wake haujaenda sana kama ambavyo tumeona kwa Mama Dangote. Mama Dangote ni mkubwa zaidi tofauti na mama wa Hamisa Mobetto. So labda pia ameendelea kutumia product nzuri ambazo zinaendelea kumweka katika muonekano mzuri pia. So Mama Mobetto tumemwangalia siku leo, ameingia kwenye list yetu hii hapa. Nadhani Hamisa Mobetto atakuwa amechukua vitu vingi sana kutoka kwa mama yake. Baada ya kumtazama Mama Hamisa Mobetto, tuangalie mpaka nafasi inayofuata hapa. Naenda kumtazama mama Wa Priscilla. Of course mama Priscilla bado na yeye ni kijana. Priscilla ni mke wa Jux ambaye amepata mtoto tu siku za hivi karibuni. So mama wa Priscilla ni mwigizaji. Sasa kama mwigizaji basi lazima aendelee kuizingatia fashion. Nataka ni tu nikupitishe kwenye picha zake ambazo anakuwa amevaa na anapendeza kinoma noma. Kwanza kuanzia nywele, makeup, anakuwa classic sana, na style zake ambazo anapenda kuzivaa waga anavaa style yoyote, mpaka vile vinguo vifupi yeye waga anavaa, kwa sababu bado umri wake haujaenda sana, tofauti na wengine ambao tumewatazama kama Mama Dangote ambaye yeye umri umeenda kidogo. Unaweza kuona gauni kama hili ambalo amelivaa mama wa Prisi, gauni expensive. Kuna vijana wengi sana ambao anaweza kuwakalisha sasa hivi kwenye huu muonekano wake, lakini bado tunaweza tukasema kwamba yeye umri hujaenda sana, bado ni yupo katika umri ule wakati, tofauti na wengine, lakini ndio hivyo, ashakuwa mama wa star mkubwa, mtoto wake ni star, mtoto wake amezaa na star mkubwa pia wa hapa Bongo, namzungumzia Jux. So mama Priscilla naye pia anapendeza kinoma noma akiingia kwenye swala zima la fashion na akivaa kuna namna anaonekana. Baada ya kumtazama mama Priscilla, hapa tunaenda kumtazama Kajala ambaye ni mama wa star Paula Kajala. Wengi wanaweza kadoubt kwamba inakuwaje Kajala naye anaingia kwenye hii list, lakini tunasema kwamba Paula na yeye ni star bado. So kama ni star basi mama yake ndo huyu ambaye sio swala la kuzungumza sana kuhusiana na swala la kupendeza la muonekano kwa Kajala. Kajala ameingia kwenye umri wa miaka 40 na kuendelea sasa hivi. So tunaweza kusema kwamba ashaondoka kwenye ujana tayari, anaenda kwenye ubibi sasa hivi, lakini bado amekuwa akionekana vizuri kabisa, fashion imekuwa ikimkaa, na ukiangalia unaweza kuona kwamba kama yupo kwenye miaka 30 hivi, so umri umeenda, lakini fashion inaendelea kumkaa. Kajala anavaa style yoyote kama ambavyo tunafahamu. Ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram, ukiscroll utakutana na version zote za style za fashion kwenye catwalk zake, lakini pia anapendeza akivaa style yoyote ile kwa sababu mwili wake una fit kwenye nguo ya aina yoyote. So Kajala ni miongoni mwa hao mastaa ambao wanapendeza kinoma noma akipigilia mitoko ya fashion na kuna namna anaonekana vizuri kabisa. So ukiachana na Kajala, wengine ambaye tunaenda kumcheki hapa ni mama wa Jux. Mama wa Jux kama ambavyo tunafahamu kwamba mama wa Jux na yeye ni mtu ambaye anapenda sana fashion. Cheki hapa ambapo alipostiwa na mama wa Priscilla. So mama Jux jana ilikuwa ni siku ya birthday yake, ni kitu kizuri pia ukizungumzia. Nimeona alikuwa ana enjoy na mtoto wake Jux, ilipostiwa na Juma Lokole kwenye kurasa yake ya Instagram wakiwa wanasherehekea birthday kwa pamoja. So ukiachana tu na birthday, mama Jux ni mama ambaye anaonekana alikuwa ni mtu wa fashion sana hapo kitambo. Umri wake umeenda kinoma noma, nadhani huyu atakuwa amempita kabisa mama Diamondplutnumz, atakuwa amempita kabisa kwa sababu ukiangalia tu muonekano wake anaonekana kabisa kwamba umri umeenda sana. Lakini ukizungumzia swala zima la fashion, kuna namna anavaa mpaka anavaa tena, anavaa vitu expensive, anavaa magauni expensive, na akivaa anapendeza sana. Na kitu ambacho kinanivutia kuona wamama wanaendelea kujithamini na kupendeza kinoma noma hata kama umri wao ukiwa umeenda. So nimekuletea hii list tuwatazame hao mastaa, nadhani tumewatazama utakuwa umeenjoy kabisa. Nikumbushe kusubscribe na kuturn on notification kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.